Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 10 kutoka kwa wazalishaji wa vinywaji baridi Tanzania katika ofisi ya Bohari ya Madawa ya MSD. Wazalishaji hao wa vinywaji baridi ni Coca-Cola Kwanza, SBC Tanzania, Bonite Bottlers, Azam na Nyanza Bottlers.
Akizungumza katika hafla ya makabidhiano, Waziri Mkuu Majaliwa amesema ameguswa kushuhudia wazalishaji wenye ushindani wa kibiashara wakizingatia umuhimu wa utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi, na katika kutekeleza dhana ya kushirikiana na serikali kuleta maendeleo, wameweza kuweka kusaidia serikali kwa lengo la kupata huduma za afya.
Nitahakikisha vifaa hivi vinasambazwa kwenda kwenye vituo husika kwa umakini mkubwa ambao najua MSD mnao chini ya mkurugenzi mtendaji wetu.
Kwa msaada huu utatumika vizuri katika kuboresha huduma za afya katika nchi yetu, na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zitakwenda kwenye mikoa ya kipaumbele.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa Bohari ya Dawa MSD Laurean Bwanakunu alisema kufuatia ufinyu wa bajeti ya afya nchini kumekuwa na jitihada mbalimbali kukabiliana na hali hiyo. Naye mwakilishi wa wazalishaji wa vinywaji baridi nchini, mkurugenzi wa Coca-Cola Kwanza Basil Gadzios amesema licha ya utoaji wa vifaa hivyo, lakini pia wanalenga kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya namna ya kuvitumia.
Ili kuendana na ongezeko la MSD, ililazimika kukodi maghala manne unayoona hapa mbele yako kwenye eneo hili la Ubungo yenye ukubwa wa mita za mraba 19,650.
The soft drink industry over the past 3 years has invested over 200 billion shillings in Tanzania. That investment was on new production lines, new plants, new equipment, and we will continue that investment into the country in the new future.
Maeneo yatakayofaidika na vifaa hivyo ni pamoja na Dodoma, Geita, Katavi, Kilimanjaro, Kigoma na Lindi. Mikoa mingine ni Mara, Mbeya, Mtwara, Shinyanga na Tabora. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.